Tuangalie na kwenye Wagalatia 5:22. Na uaminifu huu pia ni tabia ya Mungu. Na niliposema nimempata Yesu, na kama uko hapa umesema umeokoka, hili ni tunda linalodhihirisha kwamba umeokolewa. Ni tunda la mwisho kati ya yale matunda mengine kwenye Wagalatia 5:22. Ndilo tunaloliangalia. Manake nikisema mimi nimeokoka, watu wanataka kuona uaminifu kwenye eneo la muda, uaminifu kwenye ndoa yako, uaminifu kwenye ofisi unakofanya kazi, uaminifu kwa viongozi wako, uaminifu kwenye kila kitu ambacho umepewa kufanya, uaminifu kwenye utoaji. Mtumishi wa Mungu hapa alisema kitu fulani ambacho ni cha muhimu sana. Alisema hivi, fedha ni ya muhimu, lakini sasa Mungu anapoangalia ipite kwenye mikono gani? Inapita kwenye mikono ya waaminifu. Anajua kwamba ikipita hapa itakwenda sawasawa na vile Mungu alivyokusudia. Haleluya, haleluya. Ndio kwa itakakopita huko. Lakini kama akichungulia akaona hawa huyu anataka, ni kweli pesa ni nzuri, lakini kwenye hii mikono ikipita haitajenga ufalme wangu, haitapita kwako. Itapita kwa mtu mwaminifu ambaye anajua atakaone hapa nahitaji kununua rangi kwa ajili ya jengo hili, hapa nahitaji kuweka tiles mahali. Itapita kwenye mikono ya namna hiyo. Mungu asaidie sana. Haleluya. Mtu mwaminifu ipite hapo iende sehemu husika. Niliona muulizaga Mungu, hata hela ikipita kwangu, hela ndogo ndogo, ile hela nzuri ikija, nikiipata, namwambia Mungu, hebu tuongee vizuri. Umepitisha hii fedha hapa kwa ajili ya nini? Unataka ifanyie nini? Haleluya. Unataka hii fedha niifanyie nini? Peleka makafanyie kazi fulani kanisani pale. Hii fedha ifanyie kitu fulani, ipeleke injili kwenye kanisa fulani, ifanye hivi, inunue nguo na nunua. Haleluya. Haleluya. Na kwenda kulingana na kile ambacho Baba anachoniagiza kuhusu ile fedha. Sihesabugi hasara, alafu nikishamalizana nao naona Mungu akiwa ananifanyia njia nyingine. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa Mungu anataka tuone tukiwa waaminifu katika kila eneo kwenye maisha yetu.